Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen kuhusiana na release ya ngoma ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameachia ngoma mpya kabisa ambayo imetoka siku mbili zilizopita, na kiukweli ni moja kati ya track kali sana, lakini imetoka kama kwenye mfumo wa official music video kwa sababu audio ilishatoka before na alitoa video ya lyrics video na ilifanya vizuri sana, iliishia namba 2 on trending. Lakini this time around ni kwamba official video ya wimbo ambao ni wa Harmonize unaofahamika kwa jina la Sijalewa, ni ngoma ambayo imetoka sasa hivi official video, na ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri, yani video imepokelewa vizuri zaidi hata ya ile official lyrics video ambayo ilikuwa imetoka before. Na kwa sasa hivi bwana, ngoma hiyo imepata mafanikio makubwa sana. Ukipita kwenye trending tab ya YouTube bwana, ngoma hiyo imefanikiwa kumshusha MBOSSO ndani ya siku mbili tu, na sio tu MBOSSO, imeipiga chini mpaka nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Pounds and Dollars ambayo imekuwa nominated katika tunzo kubwa tu hapa duniani. So Konde bwana bado ame stay on top, amekuwa number 1 on trending baada tu ya kurelease video ya wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Sijalewa official music video. Kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawaja expect kwamba kinaweza kikajitokeza anytime soon, lakini ndio hivyo bwana, Konde Boy amekuwa unstoppable na amefanikiwa kufika on trending ndani ya siku mbili tu, ameingia trending namba 1. So ngoma ya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi bwana ni kwamba ipo namba 3. Umeona eh? Kwa hiyo ukipita kwenye trending music videos kwa sasa hivi ni kwamba ngoma ya Konde Boy inaongoza ikiwa inakimbiza pale namba 1 Sijalewa, ikiwa imetoka ndani ya siku mbili. Alafu ngoma ya MBOSSO ambayo ilikuwa imekaa hapo kwa muda mrefu sana, sasa hivi bwana imekamata namba 2 on trending, ngoma ya Selemani official music video, na ngoma namba 3 ni ngoma ya Diamond Platnumz ambaye ameshirikiana na Walter Killerman, ambaye huyu jamaa ngoma yao inaitwa Pounds and Dollars ambayo yenyewe imekamata namba 3 kama nilivyokuambia. Namba 4 ni Change Vibe ya Sholo Bwenz pamoja na Chino Wanaman. Alafu namba 5 ni nyimbo ya Nandy na Mimi Mars inafahamika kwa jina la Pole. Namba 6 ni ngoma ya B2K na Vanilla inaitwa Lala. Namba 7 ni ngoma ya Alikiba na Tuma Flavor inaitwa Huku. Namba 8 ni ngoma ya Marioo na Mr Nice inaitwa Shisha. Namba 9 ni ngoma ya I Don't Care ya Darasa, na namba 10 ni ngoma ya Shika ya Zuchu. So hivyo ndivyo list the way ilivyo mpaka sasa hivi huko trending kulingana na ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, lakini kitu ambacho kimewa impress zaidi watu wengi mashabiki wa Harmonize ni kwamba ngoma ya Konde Boy imekamata namba 1 haraka haraka tu ilivyotoka hiyo official music video. Na kupitia page tofauti tofauti bwana ni kwamba wameposti, kwa mfano hata Konde Gang wenyewe wameposti kwa kwamba number 1 popular video on YouTube right now, hashtag sijalewa. Lakini pia vile vile Harmonize mwenyewe aliintroduce akasema kwamba ameachia hiyo ngoma tayari officially na amewasi wa mashabiki zake waende wakaicheki kwa ajili ya kumpa support, na of course wamempa kweli support, na ngoma hiyo imefanikiwa kufika namba 1 katika popular song au ngoma ambazo zina trend kwa sasa hivi huko YouTube. Na kwa mfano hapa kuna page hapa amekuja ameandika hivi kwamba hii ngoma imeingia namba 1 kitambo tu, sema nilikuwa bado nina stress za bosi wangu ametapeliwa bilioni 7 na ndio maana sikuweza kuposti kwa wakati. Huyu ni moja kati ya watu ambao wanamsupport Harmonize kindakindaki akiwa anaelezea issue ya ngoma hiyo kuingia trending namba 1, na iliingia trending ikiwa na jumla ya views 480,000 ndani ya siku mbili, na mpaka sasa hivi ikiwa bado ina siku mbili views wameshaongezeka kutoka 480,000 mpaka 509,000. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna page nyingine hapa pia wamepost kuhusiana na hilo. Huyu hapa si mwingine bali ni Mr Pimbi, na yeye pia amepost kuhusiana na issue ya ngoma ya Harmonize kufika trending namba 1, na ameandika hapa chini kwamba bwana, haya Konde namba 1, mwambieni huyo Mr Matunzo aje amtoe Konde sasa. Oya wana Konde Gang, piga kelele, shusha emoji ya moto. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mpaka Mr Pimbi, moja kati ya watu ambao kama nilivyokuelezea katika siku zilizopita kwamba Mr Pimbi amekuwa ni moja kati ya masupporters wakubwa sana wa Diamond Platnumz. Sorry, amekuwa supporter mkubwa sana sasa hivi wa Harmonize, na kwa kila kitu ambacho Konde amekuwa akifanya bwana, Mr Pimbi amekuwa ni mtu ambaye anamsupport 100%.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba tukizungumzia video ya Sijalewa, nadhani hatukupata time nzuri ya kuizungumzia bwana. Ni kwamba ni moja kati ya video kali. Video ina jumla ya dakika 2 na sekunde 59. Imetoka kama nilivyokuambia, imetoka siku mbili zilizopita, na hii video inavyoanza ilikuwa inamuonyesha Harmonize akiwa amesimama maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam, alafu watu kama vile wanaangalia juu, and then kuna sehemu pale ameandika pale Konde Gang, kuna mtaa umeandikwa hivyo, alafu kukawa na movement, Harmonize akiwa amesimama, alafu kukawa kuna hizi movement watu wakiwa wanapita mbele na nyuma yake na nini, alafu akaanza kuimba. So ni moja kati ya ni ubunifu mpya kabisa ambao hatujawahi kuona msanii yoyote yule akiwa amefanya hivyo kwa hapa Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza kabisa Konde amefanya hivyo, na ni ubunifu ambao watu wengi sana wamevutiwa nao, watu kama vile wanapishana pishana wakiwa kwenye slow motion na vitu vingine kama hivyo. Baada ya hapo ikaonyeshwa scene ambayo Harmonize akiwa yuko kama baa hivi na watu kibao wakiwa wana have fun. Ni moja kati ya scene nyingine ambayo imeonyesha hivyo, lakini kitu ambacho kime make headline ni kuhusiana na vazi ambalo amelivaa Harmonize. Amevaa bwanga fulani hivi kama lisketi la shuka la Kimasai, yani limeshonwa kama sketi na koti juu, miwani meupe, shati ndani nyeupe na pamoja na scarf. Akawa anaimba, amesogea pembeni afu akaimba, afu akasogea tena pembeni akawa anacheza na madancers, lakini wakati wote huo ni location ile ile na watu walikuwa wanapishana pishana mbele yao. So huu ndo ubunifu ambao ameutumia huyu ni director Ken, amefanya hivyo katika video hiyo ya Sijalewa ya mtu mzima Konde Boy. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo kuhusiana na hii video, na ni video ambayo kiukweli haiboi ukiitazama, haiboi. Na moja kati ya vitu ambavyo tumenotice humu ni kwamba Harmonize ameamua kutumia fashion ya kudance ile old school ya kizamani kwaito, lakini imependeza vile vile. Lakini scene nyingine ambayo ni kali ni ile scene ya mabaiskeli mengi na Harmonize akiwa amevaa nguo fulani hivi kama za astronauts, zinang'aa kweli kweli. Ni eneo la Posta pale jijini Dar es Salaam mbele ya ile sanamu ya askari, mnara wa askari pale Posta roundabout. And then kuna scene inamuonyesha Harmonize akiwa yuko kwenye liquor store. So hizi ni location kama mpaka hapa ni kama location nne tofauti tofauti director ameamua kuzitumia katika hii video ya Konde Boy. Lakini location kali kweli kweli ni ile ya Harmonize akiwa amesimama pale Posta na zile baiskeli. And then kuna location nyingine ambayo inasemekana kwamba hii ni Zanzibar kule Forodhani. Kwa wale wa jamaa wa Makachu, watu wa dive, watu wa Makachu wale wanao dive wale vijana nini. Harmonize pia ameonekana huko akiwa anaimba pale, wametumia ile location pia ya Zanzibar kule, ni kitu kizuri, lakini still bado lazima tuipe credit ile scene ya pale Posta na mabaiskeli bwana, ni ubunifu wa hali ya juu. So humu Harmonize ametumia pia madancers, amejaza dancer wa kutosha, na wenyewe pia wamefanya pia hii video imekuwa haiboi, yani imechangamka vilivyo. So hivyo ndivyo the way ambavyo ilivyo, na kitu ambacho kimeniacha hoi ni kwamba tu wameamua kutumia style fulani hivi ya zamani kabisa ile ya kwaito zile ambazo tumeshazizoea zile za Zombo, kama unakumbuka enzi hizo kwaito zile za mwaka 2009 10 mpaka humu pia wametumia, lakini haijachusha, imependeza vile vile. Na mwishoni kabisa ni Director Ken pia ameonekana akiwa kwenye liquor store ambayo Harmonize alikuwa amesimama, ambayo pia vile vile haikuwa shot mbaya, ilikuwa ni shot kali tu. Lakini kwa sasa hivi tumeona kwamba katika video nyingi sana za Harmonize ni kwamba Director Ken anapenda na yeye pia kuonekana. Hatujajua ni kwa nini au labda ni style yake tu ameamua afanye hivyo. It is what it is. Kama na pia umetazama video ya Sijalewa, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, unaizungumziaje, unaionaje? Ni kali au ni ya kawaida au ni mbovu? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.